Wakati Dr. Wilbrod Slaa yuko Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam leo Ijumaa Januari 24, 2025 kwa ajili ya kufuatilia shauri lake alilofungua mahakamani hapo, akiomba mahakama hiyo kufuta shauri la msingi lililofunguliwa na Jamhuri au serikali dhidi yake kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Hata hivyo, licha ya kwamba shauri hilo lililotarajiwa kuanza kusikilizwa leo mahakamani hapo kuanzia majira ya saa 3 asubuhi, lakini baada ya jaji kuingia kwenye chumba cha mahakama kuanzia muda huo pande zote, upande wa waleta maombi na wajibu maombi wakiwa tayari kuanza kusikiliza, ghafla mawakili wa upande wa utetezi, mawakili wa serikali wakaileta hoja ya kuomba mahakama kuliondoa shauri hilo mahakamani hapo kwa kuwa halijakidhi vigezo baada ya kadhaa ya kisheria vya kuweza kusikiliza. Hoja hiyo imeibua sintofahamu na kuanzisha mvutano mipya ya kisheria baina ya mawakili wa pande zote mbili. Ndipo baadaye jaji anayesikiliza shauri hilo aliamua kuhairisha kesi hiyo hadi majira ya saa 5:30 asubuhi ya leo, huku akitumia nafasi hiyo kuwataka upande wa waleta maombi, upande wa Dr. Slaa, watakaporejea wawasilishe ushahidi, hoja za kisheria zitakazojibu mapingamizi yaliyoletwa na upande wa utetezi, mawakili wa serikali. Ikumbukwe kuwa Dr. Slaa ambaye ni mwambata wa Sauti ya Watanzania alifikishwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jioni ya Ijumaa Januari 10, 2025. Hiyo ni ikiwa ni baada ya kukamatwa na maofisa wa jeshi la polisi usiku wa Januari 9, 2025 nyumbani kwake Tegeta, jiji la Dar es Salaam. Baada ya kufikishwa mahakamani hapo, Dr. Slaa anayekabiliwa na shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wake wa kijamii wa X, zamani kujulikana kama Twitter, ambapo alisomewa kesi hiyo ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 na jopo la mawakili watatu wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Clemence Kato akishirikiana na Tumaini Mafuru na Abduli Bundala, ambao kwa pamoja walieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa mtuhumiwa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Siku chache zilizopita katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam, Dr. Slaa ambaye pia amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden alifungua shauri lingine akipinga danadana za kutopatiwa dhamana anazofanyiwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu chini ya Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki anayesikiliza shauri lake, hivyo kuiomba Mahakama Kuu kuingilia kati na kumpatia dhamana, shauri ambalo maamuzi yake yanatarajiwa kutolewa Jumatatu ya juma lijalo na Jaji Arnold Kileikiano. Hiyo ya leo ni nyingine mpya inayofungua Mahakama Kuu kuiomba kufuta kabisa shauri hilo lililofunguliwa na Jamhuri dhidi yake kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Katika mashauri hayo Dr. Slaa anaowakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na Peter Madeleka, Hekima Mwasipu, Edison Kilatu, Mwanaisha Mdeme, Paul Kisabo na wengineo kama Mwabukusi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea kule mahakamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.